Na mtazamaji, nikiachana na kaunti ya Kakamega moja kwa moja mie narejea hadi katika kaunti ya Bungoma ambapo kamati ya afya katika kaunti ya Bungoma imefanya kikao cha dharura na seneta wa kaunti hiyo David Wafula Wakoli ili kujadili kuhusiana na visa vya utepetevu wa wahudumu wa afya katika kaunti ya Bungoma. Mkutano huu unajiri baada ya mwanamke mmoja kufariki hapo jana katika hospitali ya rufaa ya Webuye baada ya utepetevu. Claire Nyako ni mwanahabari wa Runinga Magharibi.
Akihutubia wanahabari baada ya mkutano huo uliofanyika faragani, mwenyekiti wa kamati ya afya George Makari, mwakilishi wa wadi ya Msukuma, amesema kuwa wamejadiliana namna ya kutathmini utendakazi wa wahudumu wa afya katika kaunti hii.
Tuko hapa kama kamati ya afya ya Bungoma County Assembly and we are privileged kuwa na our senator from the national level. Area of concern imekuwa issue ya Webuye that happened yesterday. Kuna mama ambaye alikuwa referred to Bungoma but there was a delay in referral, na huyo mama akaaka, na tumefikia uamuzi the next course of action ambayo tunaenda kufanya kama kamati, na yeye ametuhakikishia kwamba ata support whatever the committee is going to take, the action the committee is going to take going forward. Kuna mambo mengi tumeongelea, mambo ya madawa, facilities zetu mingi hazina dawa.
Makari aidha amekashifu kitendo ambacho dawa zilizotolewa ili kusambazwa katika hospitali za kaunti zilikuwa ni dawa za wagonjwa wa ukimwi, huku zingine zikiwa ni maji ya kuongezea wagonjwa walio na hitaji.
Recently, was it early this year, we flagged off a batch of drugs. Malori mliona pale PCRH kwa children's area, Children's Hospital, tuka dispatch malori za madawa. Unfortunately, ukifuatilia unapata most of the drugs ilikuwa fluids. We have agreed na senator going forward we will also look at the audit of the drugs that have been supplied. Tuko hapo tunafanya PR, tuna flag off malori kubwa kubwa, lakini ndani ya hiyo malori unajua hakuna kitu ndani.
Seneta Wakoli vilevile amesema kuwa amekubaliana na kamati hiyo ya afya kupiga msasa sekta ya afya kwenye kaunti kuanzia wiki ijayo.
Toka wiki lijalo tumekubaliana wanaenda kupiga msasa sekta ya afya kutoka chini mpaka juu. Kila mtu atakuja ajieleze, wahakiki maneno yake, waandike, watie kwenye msasa. Ripoti ambayo wataniletea katika Senate nitasimama nayo na kusukuma ili mtu wa Bungoma apate kipato chake, afurahie huduma za Bungoma na Bungoma isonge mbele.
Aidha, ameahidi kuhakikisha kuwa wahudumu wote wa afya wakiwemo wale wa kujitolea nyanjani wanapata mishahara yao na vilevile kuhakikisha kuwa wagonjwa wote waliofungiwa hospitalini kutokana na madeni yanafutiliwa mbali.
Tumeomba serikali ihakikishe ya kaunti wale CHVs jinsi tulikubaliana waanze kulipwa wakati unaostahili. Wale casuals ambao wako, kuna wale ambao pesa zimechelewa, walipwe mishahara wao mapema, ili kikosi chote cha huduma ya afya wawe wacheshi, wawe na furaha, watibu watu wetu na Bungoma isonge mbele.
Nikiarifia runinga ya Magharibi kutoka kaunti ya Bungoma, jina langu ni Claire Nyako.